Nakosa majibu, ili penzi lishachanganywa na wivu.
Ibana, je, ulikuwa unalijua hili kwamba Harmonize na Nandy ngoma hii ilirekodiwa miaka 4 iliyopita na basi ikaja kumaliziwa mwaka huu? Na hicho ndicho ambacho basi kimefanyika kwamba Harmonize ikaja kumalizia na Nandy alikuwa amesharekodi miaka 4 iliyopita. Itambulike kwamba wasanii wana tabia kusikilizishana ngoma tofauti tofauti wanapokutana studio, lakini pia ile ambao ataipenda msanii ndio anapenda sana basi awepo katika collaboration hiyo. Na wasanii wengi wamekuwa wakifanya kitu cha namna hiyo, mfano kina Kontawa, Nandy kama alivyofanya kwa kipindi hichi na wasanii wengine wengi. Ni mfumo ambao wasanii wengi wanayo kwa hivi sasa. Msanii anamtembelea msanii mwenzake akiwa studio, baada ya muda mfupi unashangaa tu ameachia ngoma, hujui hili wala lile, kumbe wawili hao walikuwa wameshakutana studio katika siku za nyuma. Ndio maana collaboration zinakuwa zinaibuka siku hadi siku, na hiyo imetokea kwake The African Princess. Ni miaka 4 alirekodi ngoma hii, na hivi sasa unavyoiona ngoma ina miaka 4 nyuma na imekuja kumaliziwa mwaka huu. Hii ngoma ukifuatilia biti zake ni tofauti kabisa na mabiti mengine, yani biti za Bongo Flava kabisa, ile Bongo Flava ya nyuma kabisa. Na kwa hivi sasa ukicheki wasanii wengi wanafanya amapiano vision, yani utagundua kabisa kwamba biti hizi zilitengenezwa kipindi cha nyuma, na maproducer wengi wa sasa utawakuta wako katika kipindi ambacho wanafanya biti za amapiano. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, nikuache na hii. Bye bye for now.